Mambo vipi A-Town? Mambo ni aje Arusha? Mko fresh, tuko poa sana. Karibu sana, hii ni Homeland Extra na hii ni sauti ya Khan Bin Laden au bana, kwenye pilika pilika za hapa na pale. Leo kwenye The Codes tuko kwa mwanetu Reyvato Codes Wear. Au sio bana, huyu ni mmoja katika vijana ambao sasa hivi wamekuwa maarufu kwa kutokana na kuuza nguo, au sio bana eh? Lakini alikuwa ni matching up awal, sasa hivi amefungua duka kabisa. Tukatamani kujua walau pilika pilika na shughuli ambazo amekuwa akizifanya, maisha yakoje, maisha yanaenda vipi, pia mavazi, mitoko, nani ambao anavaa zaidi, au sio bana kuweza kujua. Kwa hiyo yako mengi sana ambayo nakwenda kuzungumza naye leo. Mimi ni Khan Bin Laden, nyuma kamera yuko J Grapha, na hii ni Homeland Extra. Usiondoke, I'll let you. A-Town, mambo vipi bana? Kama nilivyokuambia kwamba leo nakwenda kupiga story na mwanangu Reyvato Codes Wear, anakuambia feel good. Eh? Ni mwanangu way back na tumejuana kutokana na masuala ya mavazi, na mara nyingi kwa wale ambao wamekuwa wakinifuatilia, wamekuwa wakifuatilia pia mastaa mbalimbali kutokea A-Town, watoto wazuri mbalimbali kutokea A-Town, wengi wamekuwa wakipita kwa Reyvato. Kitu kibaya amekuwa sio mtu wa mtandao sana kipindi hicho, lakini right now ameamua rasmi kuwa ni mtu wa mtandao, kisha kwamba anawaonyesha wakazi wa Arusha na Tanzania kwa ujumla kwamba ni kitu gani ambacho yeye amekuwa akikifanya. Kwa leo tutakwenda kupiga naye story nyingi. Nilikuambia kwamba alikuwa ni mmoja katika machinga ambao alipata ile dhohari ya kuhamishwa katika makazi ambayo alikuwa anafanyia kazi awali, lakini this time around ame move on kutokea kule alipokuwa amekuja huku. Maisha yakoje, changamoto zikoje? Alikuwa anawezekana alikuwa analipa kodi kidogo, lakini sasa hivi analipa kodi kubwa. Je, riziki mambo yanaenda vipi? Tutakwenda kujua. Ni mwanangu sana ambaye tuko nao bana. Ray, habari gani mzee?
Salama sana ase, mambo fresh baba mzee coach.
Kama kawaida bana, hatuonani katika pilika pilika za hapa na pale mzee.
Sasa hivi tumejificha kidogo kwa sababu jamii yenyewe inatutazama sasa hivi.
For real.
Kwa hiyo lazima tujifiche kidogo ili tuangalie maisha yanaendaje. Ndio bana.
Kwanza poleni kwanza kwa wale wa machinga ambao mlikuwa mnafanya kazi pale stendi ndogo, wengi ambao mlihamishwa. Najua kidogo kuna namna ambavyo mlikuwa mmezoea mazingira, lakini mkatolewa ikafanya nyinyi pia maumizi ya akili kujitafuta katika sehemu nyingine. Poleni kwanza kwa hilo.
Tunashukuru, lakini tena hongera. Maana hongereni tena kwa sababu kuna watu ambao wamepiga hatua pia kupitia hiyo hiyo misukosuko, kuna watu wamepiga hatua na kuna wale wengine pia changamoto bado ni kubwa, bado wako pale pale. Kwa hiyo inategemea tu. Tunashukuru kwanza serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeah.
Mlikuwa mnategemea sana wateja wengi ambao walikuwa wanaingia stendi ndogo, hasa akina dada ambao wanakuja kwa ajili ya masuala ya kujiremba, kusuka, kuchora kucha na vitu vingine kama hivyo, kuchora wanja. Wengi walikuwa wateja wenu pale. Vipi lakini wengi wamekimbia, hawaonekani tena, au imekuwa vipi?
Tunashukuru Mungu kwamba sisi tayari tulishatengeneza kwenye hali ya umachinga kwamba tulikuwa tunatembea door to door, tunawagongea watu milango, tunaonesha bidhaa zetu na watu walikuwa wanatupokea pia. Kwa hiyo tunashukuru pia kwa wale ambao tayari tushawatengeneza, inakuwa sio ngumu sana sisi kuwaonesha sehemu ambayo tupo na wakafika. Ndio.
Wengi hawaonekani, wako wengi ambao hawaonekani, yani ambao mlikuwa nao katika mitikasi, na baada ya ile zoruba zoruba ya machinga kwamba Muhame Town na nini, wengi wamekuwa hawaonekani. Pengine wao unahisi wamekwama wapi au wamefeli wapi pengine kuto kuendelea kufanya mitikasi?
Ni jinsi Mungu alivyombariki kila mja wake. Ndio, kwa hiyo kuna Mungu amembariki mja wake kwenda pale anapotaka kwenda, na pia kuna wakati Mwenyezi Mungu anasema we bado unahitaji kuwa hapa ulipo mpaka utakapokuwa muda fulani, nami nitakufikisha pale ulipo.
Bana, sound beautiful. Niko mwanangu Reyvato. Ray, mavazi yana upana mwingi sana. Pia ya unaweza ukaamua, kuna ambao wameamua kuuza nguo za wanawake tu, wengine wameamua kuuza viatu tu, wengine wameamua kuuza pochi. Kwa upande wako wewe, baada ya kutoka kule, biashara yako umeamua kubase na watu gani? Au kama sio watu wa jinsia gani au rika fulani, lipi ambalo au wapi, au wewe ni umeamua kukava kila mahali au kila umri ambao umeamua kukava?
Asante kwa swali zuri, kwa sababu ni swali ambalo linanipa changamoto kwamba kiukweli ukiwa mfanyabiashara usiangalie upande wowote wala kuangalia, angalia kitu kinachokulipa.
Angalia kama kuna maslahi binafsi kupitia biashara unayoifanya, fanya. Kama ni nguo za watoto, uza. Kama ni nguo za watu wazima, uza. Uza mashati ya kiume. Yaani uangalie pale ambapo riziki unaweza kuipata kihalali na ukafika pale unapotaka kufika. Yeah.
Hivi kati ya wanawake pamoja na wanaume ni wapi ambao wanakuja sana dukani kwako kuja kuvaa? Yani wapi?
Hapo sasa watoto wazuri si lazima watimbe bro.
Beautiful ladies, hela zetu zinaishia huko.
Watoto wazuri lazima watimbe kwa sababu wakutana ni kijana ambaye pia ni mchakarikaji, mpambanaji, kwa hiyo lazima waje ni support pia. Yeah.
Yes. Ray, tumezungumza vitu vingi. Umesema kweli na kina dada wamekuwa wakipendelea sana kuja dukani kwako kuja kufanya shopping. Japokuwa najua wanaume wamekuwa si wavaaji sana. Mnyamwezi anaweza akawa na suruali tatu tu. T-shirt zake tatu. Sasa zinafuliwa, zitakula rotation mwaka mzima inawezekana. Natamani pia kujua hao mabinti ambao unawauzia nguo kina dada ni nguo za aina gani ambazo umekuwa ukizipendelea sana, au pia mara nyingi pia umekuwa ukizifanyia oda kwa ajili ya kuja kuwaletea wateja wako? Ni mitoko gani ambayo mabinti wa Arusha wamekuwa wakipendelea? Nimeona pia hata watu kutoka nje ya nchi wamekuwa wakiwauzia nguo, wazungu kutoka UK, kutoka wapi. Natamani kujua kwamba ni nguo za aina gani watoto wa kike wamekuwa wakipendelea sana kwa upande wetu hapa Arusha.
Kwa Arusha tunaenda na vipindi.
Sure.
Ya, kuna kipindi cha ile baridi na kuna kipindi cha joto. Kwa hiyo sasa kwenye kipindi cha baridi huwa wanapendelea long. Kama hichi tunachoelekea sasa hivi ni kipindi cha baridi kwa sababu kuanzia mwezi wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa nne inakuwa tunawavalisha nguo za baridi. Kwa hiyo sasa makoti, ma trenching coat yale marefu, kuna koti zile wool coat zipo. Kwa hiyo sasa wanapendelea, lakini kwa holiday kama hizi hapa za Disemba ni kama summer pia. Kwa hiyo sasa summer wanapendelea magauni ambayo ni ya kata mkono, ambayo ni mazuri marefu, ambayo mtu anaweza akaenda akakaa nalo labda somewhere beach, swimming pool, jumpsuit nzuri, pant. Kwa sasa inategemea tu na jinsi mtu alivyoamua kuswitch kwa wakati huo, lakini asilimia kubwa wanapenda vinguo vyepesi kwa wakati huo, kwa sababu watu wanaenda Ngorongoro, wanaenda kuangalia mambo ya utalii, kwa lazima wakae wawe flexible. Yeah, huwezi enda ligauni lako likubwa.
Watoto kuelewa.
Hata kuelewa.
Unajua nao mtoto mzuri alafu unakuwa upendezi na tunakushangaa sana. Natamani pengine walau kujua kwenye masuala mavazi, kwenye boots, maviatu manini. Mademu wa Arusha ni wabaya sana kwenye boots. Na wewe pia ni moja katika watu ambao unajua na unawavisha na unawadesignia wakati mwingine mavazi kwamba na wewe vaa hii, changanya na hii, changanya na hii, changanya na hii. Wanapendelea nini sana?
Kwa viatu wale mamanzi wa Kichuga, dada zetu wanapenda sana boots kutokana na condition, lakini ya hali ya hewa. Hali ya hewa ikiwa ya baridi wanapendea boot. Huwezi kuwa ni joto alafu ukawa unavaa boots. Kosa kwenye summer wanapenda raba. Nadhani in short Arusha wadada nawashukuru sana kwa sababu hawaeleweshwi sana, kwa sababu ni waelewa pia na wanajua nini wanachokifanya kupitia mavazi. Yeah.
Na huwa inakupaka tabu kiasi gani? You got family najua.
Yeah, bro. Yeah.
Kuna wengine unajua watoto wa Arusha bana, sana wengine wao kama on off au sio, anaweza tu akaamua nataka nijaribishe hapa, nataka hata kuingia kwenye chumba chako umwandalia ile. Inakupa wakati mgumu kiasi gani? Mwingine anataka kubadilisha avae mpenzi mpya afu da, wewe vipi bwana? Alafu sengine unakuta hata shemeji yuko pembeni yani.
Changamoto ya kazi.
Sure.
Kila kazi na changamoto yake, lakini pia ni jinsi wewe pia ulivyobarikiwa na Mungu wako. Ukiwa ni mtu wa matamaa pia sio vizuri, lakini mtu wa kujiheshimu na kutaka kufika pale unapopahitaji kwa wakati, basi lazima uheshimu. Kwa hiyo nidhamu inaanzia katika swala la biashara. Wewe kwanza ni kujiheshimu, ufike kwenye biashara yako iheshimu, uheshimu pia na wateja wako. Nadhani inakaa vizuri.
Nimeona unakuwa unauzia sengine mpaka wazungu, unauzia watu kutoka nje. Hata sio rahisi of course, sababu tunajua wale jinsi ambavyo walivyo. Hasa wanapokujaga huku mkoani watu pia wa kujificha sana.
Amtoka labda ameenda club, club ni nyumbani au street kwa wenzake. Sio rahisi sana unakuta wakiingia ingia wakirotate katika maeneo mbalimbali. Lakini vile vile uvaaji wao wa nguo si huo wa kwetu. Wao wana aina zao za nguo. Yaani unaweza kushangaa mzungu ameingia club kapiga mbatiki wake tu fresh na ana enjoy. Sasa nimeona mara kadhaa wamekuwa wakiposti na wamekuwa hata ukionyesha pia chats kwamba unaona kwamba wana appreciate namna ambavyo pia unapa dress. Ni ngumu pia kufanya kazi kiasi gani na watu kama hao?
Kwanza wazungu ni watu ambao wana elimu kubwa sana kuliko sisi.
Sure.
Lakini pia na sisi wamekutana na sisi tuna akili sana kuliko tena wao, kwa sababu wanakuja kwetu.
Kabisa.
Kwa hiyo huwa tunaangalia mazingira, sisi ni watu wa kucheza na mitandao, tunaangalia rangi gani ambazo zinaendana na wao. Kwa hiyo wakija wakikutana na zile rangi ambazo zinaendana na wao, kwanza wana appreciate, afu wanaona kwamba uko katika choice zao. Kwa hiyo lazima unafanya nao biashara tu. Ndio.
Tunatamani wala watu wako wengi sana ambao wamefanikiwa, vijana wengi wa rika kama lako au wametuzidi kidogo, lakini wamefanikiwa katika biashara ya uuzaji wa nguo. Ni yupi au ni wapi ambao unawishi siku moja nawe pia uwe kama wao au zaidi yao, aidha ni kwa Arusha au nje ya Arusha? Ni mfanyabiashara gani wa nguo ambaye anafanya biashara kama yako na unamtazama unamuona kwamba huyu natamani siku moja niwe zaidi yake au niwe kama yeye?
Kwa yupi nayemkubali katika swala la mavazi ambaye yuko ambaye natamani ndoto yake, mimi natamani ndoto yangu bro.
Sure. Sure. For real.
Kwa sababu ndio maana I chase dream yangu. Na naamini kwamba yule aliyopo pale ni amefika kwa sababu ya muda.
Sure.
Kwa hiyo na mimi pia ukifika muda wangu nami nitafika pale. Kwa cha msingi ni kuichase dream yangu.
For real.
Yeah man.
Lakini wako ambao wameonyesha njia na kuonyesha kwamba mavazi yanaweza kuwa ni sehemu ya wewe kubadilisha kabisa maisha yako ambayo unaishi. Wako wengi sana. Ni yupi pengine ambaye unamtazama na unamuona kabisa kwamba amepiga hatua katika masuala ya mavazi? Aidha anauza nguo za aina gani, tusiangalie hilo. Tuangalie kwa ujumla namna yake ufanyaji wa kazi, na pengine labda unakuadmire kidogo na wewe kuendelea kukaza buti kwamba one day I'll be somewhere else na nikiwa na mafanikio makubwa.
Mimi nafurahi sana ma brother wanajituma na tunawaona kama kina brother Vunja Bei, brothers, lakini Frank Knows ni watu ambao wana uthubutu, wamejaribu kutuonesha njia vijana kwenda kuichase dream za kwetu. Yeah man. Kwa sasa na appreciate kwa kile wanachokifanya, lakini pia vijana tusibweteke, tu focus, tupambane, tufike pale tunapopahitaji kwa wakati. Yeah man.
Nimeona pia umekuwa na urafiki na masta wengi sana wa A-Town, kina Fidovato, wasanii kibao wa A-Town nimewaona mmekuwa mkicheza nao, kina Tusu, kina nani. Ni wana ambao umekuwa mara nyingi nikiona ukiball nao, yani washikaji zako, na pia na wao pia katika masuala ya mavazi nimeona si wanyonge. Pengine kuna namna ambavyo huwaga unawasukumia kidogo wa mitoko fulani.
Watu wana appreciate kwa sababu pia wanavyoniona muonekano wangu pia ya wana appreciate na pia wanatamani pia kuni support.
For real.
Ya, sisi tumefanya kuacha ule uchoyo. Sisi hatuna uchoyo wa kumsupport mtu. Yaani tukiona mtu anafanya wana appreciate, na nikiona pia ma brothers wanakuja kwa shop wana buy wanafanya nini, tuna appreciate zaidi. Yeah man.
Fidovato watu wengi wanamuogopa sana. Unashika nini? Fidovato kuna watu wengi wamekuwa wakimuogopa. Na hii ni kutokana labda tu na jinsi tumwamba, jinsi ambavyo yeye pia alivyo, na ni mshikaji ambaye yuko serious sana. Kama hakujui au hamjawahi kusemeshana, si mtu sana wa kusema kujichanganya changanya na watu ambao hawajui. Pengine Fido anapokuja shop, wengine wanasema yule jamaa bwana anaweza akaja shop tu akachukua vitu vya watu sababu tu ni mbabe akaondoka na asilipe. Lakini juzi muona umepost picha iko na family, sio? Na alikuja dukani.
Yeah.
Huyu jamaa yuko vipi? Na pengine hii, wewe binafsi unafanya biashara muda mrefu, najua mnajuana, unamtazama vipi au unamchukuliaje? Ni mteja wa aina gani?
First of all na respect kwa sababu hata jina nalotumia hapo ni Reyvato, yani kwamba ni brother ambaye aliniamini na akaona kwamba na uwezo wa kulitumia jina la Vatoloko na nikaipaisha pale ninapotaka kuipaisha. Ni bro ambaye ana respect wadogo ambao wanaweza kujikwamua na kuhangaikia maisha yao.
Na mrespect kwa kila anachokuja kukifanya hapa, kunisupport pia, na alikuja na familia. Ni bro ambaye ana respect, sawa, alafu anaheshimiwa pia kutokana na jinsi alivyojiweka, lakini yeye ni mtu wa watu tu, na mtu ambaye ukisikia mtu anamwongelea Fido kwa ubaya, yani ni mtu ambaye basi hajakaa naye. Yeah, lakini kwa muonekano wake sisi wenyewe tuna mionekano yetu, mtu anaweza kuona ni muuni, lakini kumbe una focus. Yeah man.
For real.
Yeah.
Natamani walau kujua tokeo mtoka kule kwenye umachinga na kuhamia huko sasa hivi kwenye kupanga frame na nini, how life is, maisha yanaenda vipi?
Ni calculation tu ya maisha, kwa sababu hata kule kama ulikuwepo kwenye umachinga na ulikuwa unapata riziki, hata sasa hivi ukija huku na utapata riziki pia. Kwa hiyo ni calculation zako za maisha, nani, mipangilio yako tu ya maisha yako. Yeah.
Kule ulipokuwa na hapa walau vipi, wapi ambapo unahisi biashara inaenda vizuri?
Tunahama na watu wetu. Yeah, tunahama na watu wetu. Yaani tukiwa mahali lazima tuhame na watu wetu wanaotusupport, na tunawashukuru sana kwa sababu tunahama nao. Yeah man.
Bana, sound beautiful. Niko na REYVATO Codes where anakuambia look good feel good, au sio bana? Ndio bango ambalo linajieleza kwenye duka la mshikaji wetu REYVATO. Amekuwa kwenye kiwanda cha uvalishaji kwa muda mrefu, mimi nikimfahamu. Pengine Ray, ni mastaa gani ambayo katika uuzaji wako wa nguo ushawahi kuwafikishia nguo, kumpa nguo, kama sio kumpa kwa kubless au kwa kusupport au kuja kununua au vitu vingine kama hivyo?
Sema bro, ni wao star ni wengi sana, watu wakubwa wako wengi sana ambao wameweza kunisupport mimi. Kwa kifupi tu hata ile video ya Wowo nilishiriki pia. Ile Wowo ya zaidi nilivalisha video nzima. Juzi nimevalisha video ya rafiki yangu mmoja naye anachipukia, ni Tricks. Napiga X. Kosa ni video nyingi sana nimevalisha, na wasanii kama Ololosani ni watu ambao wanakuja tunafanya nao kazi sana. Kama hivyo umeona kina Brother Fido pia. Yani umeona watu ni wengi, wewe pia ni mmoja wapo ya
Huwa tunatamba mpaka zingine tumeziacha huku, waga tukija mjini tukiona tuna mbona hujaonekana vizuri, naambia tulieni. Naingia kwa mwanangu REYVATO, naoga vyamba, nachomoka kama nilivyokuwa. Bana, safi sana. Vipi lakini family zinaendaje?
Familia ziko poa bro.
For real.
Yeah, tuna
Kwanza hongera bana, umekuwa ni mwaka fulani huu ambao Allah amefanya jambo.
Kabisa. Kwanza niseme kidogo tu kwamba nawashukuru sana wateja wetu kwa sababu wateja ndio wamefanikisha zoezi lote la hili hapa, kwa sababu bila wateja kunisupport hata wewe usingekuja hapa.
For real.
Kosa at the end of the year tunasema asante, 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 asante nyingi sana.
For real. Watu wanatamani kujua sasa hivi REYVATO sasa ametoka kule stendi ndogo alipokuwa kama machinga, amepangisha frame. Arusha ni kubwa, wapi wanaweza kukupata?
Tuna peji zetu za REYVATO Codes Wear,
Pale Instagram.
REYVATO hash codes hash wear, unanipata kabisa. Kuna namba za simu 0752 37 53 88. Pia ukifika stendi ndogo kuna mabango yako huko yananielezea mahali niliko.
For real.
Ukiulizia mtu yoyote pia anaweza kukuelekeza kwa sababu ni mtu ambaye tunajuana na watu.
For real.
Kwa tunafika, ukifika magari ya Ngaramtoni yanapotokea Miami kwa mbele, Nia VIP, Dry Cleaner, Mega Print, unaikuta kabisa.
For real.
Yeah man.
Bana, sound beautiful bana. Mimi nikupe hongera sana na nikutakie vile vile kazi njema katika majukumu ya hapa na pale.
Asante sana.
Bana, sound beautiful.
Thanks man.
Bana, huyu ni REYVATO. Nipiga naye story nyingi sana kuhusiana na biashara. Of course leo tumebase in general, lakini hopeful next year Allah akitupa uzima tena tutakuja kwa ajili ya kuanza kuchambua baadhi ya zile codes ambazo ni za moto, sababu pia kuna kipindi kinakuja kinaitwaga The Codes ndani ya Homeland Extra na kitafanywa na mimi Nurdin Khan. Kwa hiyo don't dare miss it. Subscribe wa kwanza kupata interviews na information mbalimbali kutokea Homeland Extra. Mimi naitwa Khan Bin Laden. Nyuma kamera yuko J Grapher. Tunafanya unyama kila unyama unapotokea, au sio bana?
Nyuki apigwe busu utavimba mdomo wewe. See me when I see you next time. I